Ubinadamu ni kupendelea na mema, uwe na hamu mwenzako sipate lawama, simuhujumu mambo yake ende mrama, umuheshimu si kila kona wamsema. Kamwe si vyema mwenzako kumsababishia awe asemwa kwa yale aliyokosea. Ni ungwana kumkosoa kwa murua, si kila kona njiani, hata kwenye media. Anateseka mwenzako kutafuta maisha, wahangaika ili chini ye kumrejesha. Waona sifa na huku tena wajitapa, tahakikisha daima we adhalilika. Kwa haya unaofanya
Si ubinadamu wala si ungwana.
Mzazi kumkana
Si ubinadamu wala si ungwana.
Ana famili ambayo yamtegemea, hili na hili afanya ili kujikwamua, wamdhalili na familia kuibomoa, ni ukatili na kutoshiba kulelewa. Elimu zenu ziwe vigezo na mfano, muwaheshimu wakubwa rika na makamo, vipaji vyenu viwe tija na mshikamano, visiwe sumu, hasama na mifarakano. We msaliti pale usipogunduliwa, huwa hutoki kwenda umbalo wakosea. Ni mnafiki siku watu wakikujua, radhi huchoki kuomba na hukuwalia. Kuhukumu bila uchunguzi
Si ubinadamu wala si ungwana.
Kudhulumu na ubaguzi
Si ubinadamu wala si ungwana.
Hatufanani binadamu kwenye dunia, naweza wini kwa jambo tulofanya sawa. Usinighini shirki ukanifanyia, Mola manani riziki ndo anayetoa. Nimewafiki nuhusi haikimbiliki, lakini dhiki haiwi baada ya dhiki. Japo mikiki nishana ninaidiriki, Mola wa haki atanipa linostahiki. Ingalikuwa wapewa unachokitaka, sharti kuwa mweza mara mbili yapata. Chongo na jua ungeomba bila ya shaka, lengo na nia upofu mweza kumfika. Kuvunja ndoa za walotulia
Si ubinadamu wala si ungwana.
Kuahidi bila ya kutimiza
Si ubinadamu wala si ungwana.
Unakubali damu yako kuharibiwa kwa vijimali vya kijinga warubuniwa. Heshima ghali nadhani hujajitambua, amini kweli ipo siku utajutia. Si wote machizi na wenye maradhi milini, kwamba Mwenyezi ndiye alowapa jamani. Kuna hirizi na